Makubwa. Unalia? Yaani mimi nakuuliza maswali ili tujue jinsi ya kukusaidia, unalia. Kwa hiyo tukueleweje? Eh? Sasa si tukueleweje? Au umefiwa huko ulikotoka? Alafu wewe unajifanya bubu, endelea kuwa bubu hivyo hivyo.
Mke wangu. Mke wangu.
Ishia hapo hapo. Yaani ishia hapo hapo. Naomba ukachukue mzigo wako urudishe ulipotoa. Mtu gani haongei, mtu gani hafanyi chochote. Siwezi kuishi na mtu asiyeeleweka humu ndani. Simuelewi kabisa mtu wako.
Hata salamu mke wangu.
Salamu, salamu ya nini? Salamu ya nini? Ukitaka mimi na wewe humu ndani tuelewane, toa mzigo wako, rudisha ulipotoa.
E bwana, ndugu yangu, simu yako mimi imenistua sana, tena imenistua kwa kiasi kikubwa mno. Hivi huko nyumbani kwema kweli?
Unajua ndugu yangu, kuna kijana mmoja yupo nyumbani. Nilimuokota njiani. Sasa baada ya kumuokota, kuna baadhi ya maswali nikawa namuuliza, lakini yeye akawa anijibu. Yeye kazi yake ni kulia tu.
Hebu tulia kwanza, huyo kijana unamfahamu?
Hapana, mimi nimemuokota tu njiani.
Hapo hapo, hili ndo tatizo lenyewe, sababu wewe unapotoka nyumbani na kuja kazini, hujui kashikashi ya yule kijana anavyoileta kwa mke wako, mpaka mke wako kufikia mahali mnahitaji hadi kugombana moja kwa moja, na ndio maana hata hamuendi sawa na mke wako. Dunia ya sasa hivi imebadilika mno, hadi mtu ambaye hufahamiani naye kumpeleka nyumbani. Lakini haina shida. We mi ndugu yangu, umenifata kuomba ushauri, na kabla sijakupa ushauri ambao umenyooka, mi nadhani itakuwa ni vema mno tukitoka hapa na tukaenda nyumbani tukapate kumuona huyo kijana,
Ni sawa.
na kwa muda huu tusiendelee kuupoteza. Mi nadhani tuondoke kuelekea nyumbani, pengine nitakapokutana na huyo kijana, kuna mengine naweza nikayajua. Hapo tunaweza tukapata majibu yaliyonyooka na yaliyokamilika kuhusu matatizo yako, jinsi gani tunaweza tukasaidiana ndugu yangu.
Sawa, haina shida, twende tukamuona.
Hebu relax ndugu yangu, hizi changamoto zipo kwa ajili yetu sisi. Wewe usione kwamba umefikia kwenye level ya mwisho kabisa na haujafanya kitu kibaya kunitafuta. Naomba utuambie ukweli, wewe ni nani? Unaitwa nani? Umetokea wapi? Nini ambacho kimekusibu? Wewe ni mwanaume mwenzetu, au kama ni bubu, tuandikie hata kwenye karatasi tuweze kujua tunakusaidiaje. Maana ni tatizo ambalo limetokea, ndugu yangu anakuwa katika hali ngumu mno. Hebu naomba, mimi naamini unaelewa nini ambacho tunazungumza hapa. Hebu tunaomba utuandikie maelekezo yako, tunakuomba sana, tuandikie kwenye hii karatasi. Samahani sana ndugu yangu.
Basi yeye ndo hivi tu. Yeye kile tunachomwambia yeye kazi yake ni kulia tu. Yaani yeye kazi yake ni kulia tu. Asemi kilichotokea ni nini. Mwisho wa siku napata tabu mimi kwa sababu mimi ndo nilomsaidia, natakiwa nijue kinachoendelea.
Ngoja tuone, sababu tumempa karatasi, pengine anaweza akaandika chochote. Pole sana ndugu yangu. Ndugu yangu, njoo mara moja. Ndugu yangu, hili tatizo, yaani hili tatizo si dogo. Analia, analia, analia kwenye maelekezo anaandika neno kifo. Mtu anakuandikia neno dead, alafu analia tu. Bwana, nakwambia ndugu yangu, ushauri wangu mimi, fanya mpango mtu mpeleke ulipomtoa.
Mimi nilichokifanya ni kwamba nikumsaidia tu kama ubinadamu.
Ndio hivyo, msaada ulipoupeleka sipo. Mimi nafahamu moyo wako na ujua ndugu yangu. Dokta, haunaga moyo mbaya, lakini kwenye haya maisha ulipopasaidia patakuletea wewe shida, na sio shida kwako tu, hadi kwenye familia yako, maana iko nyumbani. Neno dedi, kifo, mrudishe yule ulikomtoa, otherwise utajikuta unaingia kwenye matatizo ambayo hukuyatarajia. Haya ni maisha. Yaani usichukulie kirahisi rahisi, wewe ni ndugu yangu, mrudishe ulikomtoa. Yangu ni hayo, nisiwe na maelekezo mengi, nikuache niende ndugu yangu,
Mimi nimekuelewa. Talifanyia kazi.
haina tabu, ila mrudishe ulikomtoa.
Sawa.
Tatizo
Sawa.
bwana. Poa.
Si unajifanya unajua sana kununa wewe. Sasa leo utakula huo mnuno wako na machozi yako. Alafu tuone kama utashiba. Nitakukomesha leo.
Siku 3 ili muondoe mtu wako humu ndani, lakini mpaka leo sijaona kitu chochote kinachoendelea. Sasa nakwambia hivi, ingia jikoni kampikie mtu wako chakula, kwa sababu kuanzia asubuhi hajala. Mimi siwezi kumpikia mtu ambaye hana faida humu ndani. Alafu maamuzi nitakayoyafanya usije kuniingilia.
Basi sawa, mimi nimekuelewa shemeji. Na mara nyingi mimi amenifuata kwa ajili ya kuomba ushauri juu ya hili swala. Yaani si mara moja, si mara mbili. Lakini sijajua ndugu yangu amekutwa na nini. Sijajua. Kiukweli mimi sijajua, sababu mara ya mwisho nakumbuka nimekaa naye akawa ananiambia akifika nyumbani swala la kumfukuza yule mtu linapotea kabisa yani. Na ambavyo linamletea shida hadi kwako. Na ndio maana hata muda huu unakuja kunipa hayo maelekezo ambayo unanipa imenistua sana, sababu mpaka unafikia mahali unataka kuondoka sio issue ndogo. Yaani sijajua huyu mtu amekutwa na nini.
Ndio hivyo shemeji, yani mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yani mpaka nimeamua kuja kukuambia wewe, labda ukimshauri rafiki yako atakuelewa. Maana mimi nimeshachoka yani. Na maamuzi nitakayokuja kuyafanya, naomba msije mkanilaumu shemeji. Kwa kweli kabisa yani. Mimi msaada aliofanya kwa kweli umenichosha. Yani nimechoka, hata kama ni msaada lakini hapana. Mtu gani haambiliki? Kila ninapojitahidi kuongea naye hawezi, yani haongei. Sasa sijui ni bubu, sijui ni ana matatizo gani, ni analia tu. Haongei chochote. Ukimuuliza swali hajibu lolote, ni analia tu. Hivi shemeji, nitaweza kweli kuishi na mtu wa design hiyo? Nikiongea na mume wangu naye kunisikiliza hataki. Yaani sijui hata naendelea kumfuga yule mtu pale ndani wa kazi gani, sielewi kabisa yani.
Basi mimi nitajitahidi nifanye vile ambavyo ninavyoweza, ikishindikana mimi mwenyewe nimeshachoka, nimeshamshauri sana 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 sana. Sasa labda tutumie power sababu ya kuweza kumtoa pale nyumbani. Yeye ndo ana nguvu kubwa, maana ndo aliyemtoa huko na kumleta pale nyumbani. Kwa hiyo usimchoke mume wako. Watu wengine duniani humu wameletwa kwa ajili ya kuwafanya watu wapate changamoto. Kwa hiyo ni moja ya changamoto kwenye nyumba yako, usije ukamchoka bwana. Sawa bwana? Mimi nitajitahidi niweze kuifanya nyumba yako irudi kwenye furaha kama zamani.
Basi sawa shemeji, hamna shida, naomba unisaidie. Yaani mimi nimeshachoka, yaani nimechoka, nimechoka.
Basi sawa, mimi naamini kwa huu muda usiendelee tena kuchelewa kwenda nyumbani. Na hapo ulipokuja, sababu ulinistukiza tu, itabidi tupandishe ofisini kule japo tukapate moja mbili tatu, ukiwezekana uende nazo huko huko nyumbani. Sasa hapa tumechelewa, ashafunga.
Usiondoke.
Siwezi. Hapana.
Usiondoke.
Hapana, naondoka.
Nisikilize, nisikilize.
Huyu si ndo, yaani huyu ndo unaona muhimu sana kuliko mimi, si ndio?
Nisikilize. Nisikilize. Nisikilize, nisikilize.
Yaani wewe mimi unanidharau. Huyu si ndo umemfanya kuwa mke wako?
Usiondoke, usiondoke.
Atakufulia huyu, atakupikia huyu, atakufanyia kila kitu.
Nisikilize, nisikilize. Hapana, hapana.
Niache naondoka.
Nipe muda kidogo.
Nimekwambia niache naondoka. Hapana, siwezi.
Nipe muda kidogo, nivumilie kidogo.
Siwezi. Nimekupa unatosha, siwezi, naondoka.
Nipe muda kidogo jamani.
Hapana. Yaani siwezi tena kukupa muda, nimechoka. Yaani tena usije ukanitafuta kabisa. Mwanzo na mwisho.
Nipe muda kidogo, usiondoke.
Nimechoka, siwezi. Hapana. Siwezi, nimechoka. Yaani nakwambia hivi, wewe subiri. Nisiondoke. Uliniambia nini wewe? Uliniambia siku ngapi ulisema? Huyu mtu wako mpaka sasa hivi yupo. Hebu niambie, ni nani huyo? Ni nani ambaye unamwona ni wa muhimu sana kuliko mimi? Naondoka.
Nimekuomba nipe muda kidogo.
Siwezi, siwezi, naondoka. Siwezi. Nimechoka, nimekwambia. Yaani usije kunitafuta kwenye maisha yako yote. Nimechoka, nimekuvumilia sana.
Ndo mke wako siku hizi. Wewe si ndo mke wako, unamwona na sana kuliko mimi. Sasa nakwambia hivi, kaa na huyo mkwe huyo, atakufanyia wewe kila kitu. Kaa naye huyo.
Usiondoke bwana. Umesikia? Usiondoke.
Sasa ndugu yangu, hili swala lishakuwa tight sana. Nisikufiche. Kwenye maisha kuna vitu vingi sana. Kuna kipindi hapo nyuma nilibahatika kuhudhuria kikao cha Dr. Ibrahim Mwamnyinga. Yule jamaa ni kichwa sana. Nilijifunza vitu vingi sana, ila kubwa mno, namna ya kufikiri kabla ya kutenda. Ni namna ya kufikiria kabla ya kutenda. Najaribu kuingia kwenye niliyojifunza kule, na hii movie nzima ambayo wewe umeshanipa, naona hapa kuna tatizo sana. Mke wako usimlaumu, yupo sahihi. Mke wako yupo sahihi sana, kwa sababu wewe ulishakosea. Kitu ambacho nasikitika, ulishindwa vipi kufanya maamuzi ya kiume mpaka ukamwacha mke wako akaondoka, ukaendelea kuishi na mtu ambaye umemuokota? Yaani ulishindwa vipi kufanya maamuzi ya kiume? Kwa sasa hivi mimi naamini bado hujachelewa. Fanya kadri utakavyoona. Yule mtu ufukuze nyumbani na mke wako umrudishe nyumbani. Otherwise challenge ambazo zitaendelea kutokea mbele utajuta. Ndugu yangu, utakuja kujuta. Kwenye hii dunia bwana, watu tunacheka nao tu. Mwanamke ni nuru ndani. Wewe mwenyewe unaona ndugu yako manyamanyama yote haya, yeye masupusupu babu, ni kwa ajili ya mtoto mzuri, umpetipeti. Haya, huyo mtu uliyemsaidia mpaka anasababisha mke wako anaondoka, anakusaidia nini?
Mimi nimekuelewa. Talifanyia kazi hilo swala. Huwezi amini. Napata shida sana. Nimejifunza kuwa huwezi kujua thamani ya kitu mpaka hicho kitu kiwe hakipo. Namkumbuka sana mke wangu. Najua toka ameondoka mimi sina amani. Huwezi kuamini ndugu yangu. Yaani mpaka nyumba naiona chungu.
Hapa kwa sasa hivi mi naomba nikuombe kitu kimoja. Sawa bwana? Yaani wewe ukitoka hapa hakikisha unakuwa na maamuzi ya kiume. Tena umenyoosha kamili kabisa. Toka nyumbani kwangu sikutaki. Over. Sijui umenielewa bwana?
Nimekuelewa.
Na ikiwezekana ujaribu sana kwenda kwa huyu Dr. Ibrahim, utajifunza mengi mno. Mwamwinga ile ni kichwa. Atakusaidia sana hata kwenye upeo wa maisha yako yaendelevu. Mimi nisikufiche ndugu yangu. Sawa? Hata kwenye vitabu vya dini wameandika, ishini na wanawake vizuri. Ukiwa na mwanamke ndani, unatakiwa ujitambue wewe ni nani. Unaweza ukakosana hata na wazazi wako waliokuzaa wewe. Mwanamke anatakiwa apewe nafasi ya kusikilizwa. Mwanamke unatakiwa umpende. Mwanamke unatakiwa umuhudumie. Mwanamke unatakiwa umfichie siri zake hata unapokuwa kwenye hadhara ya watu, hususan huyo mtu ambaye umemuokota. Sasa endapo anapokuambia kitu haumsikilizi mpaka imefikia stage mtu uliyemuokota amesababisha mke wako aondoke nyumbani, kwamba hata kama wewe ulikuwa unafanya kitu ambacho kingeonyesha unyanyasaji kwa yule mtu, msikilize mke wako wa ndani ambaye unaishi naye, anakujua vilivyo. Mwanamke anaweza akakuchukia ndani, wewe ukampenda. Ile sentensi ina maana kubwa sana kwamba ishini na wanawake vizuri. Ndugu yangu, ulishindwa kujifikiria ukaona bora mke wako aondoke nyumbani, umwache mtu ambaye umemsaidia na umfahamu.
Jaribu kufanya maamuzi ambayo yapo strong, yatakayokufikisha mahala pazuri na familia yako. Na mimi ninachoamini kwamba haushindwi, yaani naamini hautoshindwa. Fukuza ile takataka ile iondoke ile, sawa bwana? Jitu linalia alielewi, jitu kila kila ukiliongelesha alisikii, yaani linalandalanda tu ndani. Mke wako kapika kapakua, linatoatoa macho tu.